Mheshimiwa Rais, sisi Bunge tunashukuru sana na kukupongeza kwa juhudi kubwa ambazo umezifanya kuweza kutupatia Watanzania fursa ya kupata fedha hizi nyingi kweli kweli. Trilioni 1.3 ambayo kwa sehemu kubwa karibu yote inaingia kwenye maendeleo ni boost kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kama alivyofafanua waziri wa fedha. Mama Samia mmemuona? Mmemuona?
Punde si punde.
Lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion. Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka. Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli.
Umesema?
Endelea na mjadala, mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri. Tuendelee, tupitie mpango, tusome taarifa ya kamati ya budget, na nawapongeza sana kamati ya budget kwa kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza hivyo. Mimi nilisema wakati ule kwamba nimewahi kusafiri, lakini sio safari ya, ilikuwa safari ya mambo ya kibunge ili tuende katika mambo ya mtandao, bunge mtandao. Lakini nilipoenda kule nikakutana na ile bodi yenyewe, kwa bahati mbaya tu they presented, na nilikuwa na wabunge wenzangu, a very convincing presentation. Mkinipa nafasi waziri wa fedha naweza nakumbuka hata zile hoja zote zile. Viongozi wetu hawawi briefed sawa sawa. Kunakuwa na watu wanawadanganya viongozi kabisa. Sasa kiongozi akishasema na nyamaza wote, maana ameshasema. Lakini unaona kabisa hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled. Sasa ni vizuri vitu kama hivi vikakaa vizuri. Na nakumbuka kitu kimoja ambacho wale wazee walisema, ni bodi China Merchant is a huge company, na ni kampuni ya serikali, sio kampuni binafsi, ni shirika la umma kule, na lina uchumi mkubwa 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 mno, na wanarani mabandari kadhaa kule China na duniani. Sasa ile chief akasema neno moja, yule mkubwa wao akasema, Tanzania ni marafiki zetu sana, na tunafanya mradi huu tukijua kwamba Watanzania ni marafiki zetu sana, lakini tuko katika dunia ya biashara sasa hivi. Hawa vijana hawa kwenye bodi hii tunazidi kupungua, wale wazee tumebaki kama watatu wanne ambao tunaijua Tanzania. Sasa wanazidi kuja vijana ambao hawajui Tanzania. Ndio maana hii project sisi tumeisimamia sana kabla hatuja phase out. Sisi wazee, sisi tuki phase out you will not get this project, kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Kwa hiyo kama hao watu wazima bado wapo, tujaribu kutake advantage. Wale wakiondoka, hata ufanyeje, ule mradi utakuwa umekufa, huwezi kuupata. It's not easy. Unapokuwa na fursa ama uitumie hapo, vinginevyo ikipotea inakuwa tabu. Watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, Anayetaka, asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375, miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi.